Riasirire korwa ase ebitunwa, omobaso okobara ogotongia emambia, natosome rirube riaye rio obwanchani bwaye. Riasirire korwa ase ebitunwa, omobaso okobara ogotongia emambia, natosome rirube riaye rio obwanchani bwaye, tomanyane twensi buya, rirube rigosira. Tomanya, tomanyane buya pi, buya pi, totare, totare amo twensi, amo twensi, bogokia, bogokia moka igoro, rirube, rirube rigosira, rigosira, bogokia, bogokia moka igoro, rirube, rirube rigosira, rigosira. Tokomocha koinyora buna intwe namaroba, togosaria amachiko na gochandeka tweka, chimbaba chiaye chindabu chitube ebibe biaito, okorenda gokoera rirube rigosira. Tomanya, tomanyane buya pi, buya pi, totare, totare amo twensi, amo twensi, bogokia, bogokia moka igoro, rirube, rirube rigosira, rigosira, bogokia, bogokia moka igoro, rirube, rirube rigosira, rigosira.
Good news.
Rirube rigototuba Tata natomanyete, bosio ase obosio tomanyane na baria twanchete.
Korwa ng'umbu yarabire buya yakemokire, ekiriri kegoeta, rirube rigosira. Tomanya, tomanyane buya pi, buya pi, totare, totare amo twensi, amo twensi, bogokia, bogokia moka igoro, rirube, rirube rigosira, rigosira, bogokia, bogokia moka igoro, rirube, rirube rigosira, rigosira. Tomanya, tomanyane buya pi, buya pi, totare, totare amo twensi, amo twensi, bogokia, bogokia moka igoro, rirube, rirube rigosira, rigosira, bogokia, bogokia moka igoro, rirube, rirube rigosira, rigosira. Tomanya, tomanyane buya pi, buya pi, totare, totare amo twensi, amo twensi, bogokia, bogokia moka igoro, rirube, rirube rigosira, rigosira, bogokia, bogokia moka igoro, rirube, rirube rigosira, rigosira.
Shinda kwa uwezo wa Mungu. Baba, tunakuomba utushindie yote, maisha yetu yote tunayo majaribu. Shetani tajaribu kuwapotosha wengi, lakini tutashinda kwa uwezo wa Mungu. Baba, tunakuomba utushindie yote, maisha yetu yote tunayo majaribu. Sabato, itunze siku hiyo, usifanye chochote katika siku hiyo. Siku sita, lakini we kumbuka Sabato yake Bwana, tena uitakase. Sabato, itunze siku hiyo, usifanye chochote katika siku hiyo. Siku sita, lakini we kumbuka Sabato yake Bwana, tena uitakase. Shetani tajaribu kuwapotosha wengi, lakini tutashinda kwa uwezo wa Mungu. Baba, tunakuomba utushindie yote, maisha yetu yote tunayo majaribu. Shetani tajaribu kuwapotosha wengi, lakini tutashinda kwa uwezo wa Mungu. Baba, tunakuomba utushindie yote, maisha yetu yote tunayo majaribu. Shetani tajaribu kuwapotosha wengi, lakini tutashinda kwa uwezo wa Mungu. Baba, tunakuomba utushindie yote, maisha yetu yote tunayo majaribu. Shetani tajaribu kuwapotosha wengi, lakini tutashinda kwa uwezo wa Mungu. Baba, tunakuomba utushindie yote, maisha yetu yote tunayo majaribu. Shetani tajaribu kuwapotosha wengi, lakini tutashinda kwa uwezo wa Mungu. Baba, tunakuomba utushindie yote, maisha yetu yote tunayo majaribu. Shetani tajaribu kuwapotosha wengi, lakini tutashinda kwa uwezo wa Mungu. Baba, tunakuomba utushindie yote, maisha yetu yote tunayo majaribu.
Amen. Tunaweka
Kuna yule aliyenipenda, alinipenda mwanzo, alikuja kunitafuta, sikumtafuta mimi. Upendo Baba alionyesha, kamtoa mwana wa kipekee. Sitachoka kumsifu, maana yeye ni mwingi wa rehema. Kuna yule aliyenipenda, alinipenda mwanzo, alikuja kunitafuta, sikumtafuta mimi. Upendo Baba Kamtoa mwana wa kunitenganisha na huyu rafiki wangu mwema, mfariji wangu anayenipa faraja wakati wa shida. Hakika anitunza vyema, ni mtetezi wa wanyonge milele na milele. Nani wa kunitenganisha na huyu rafiki wangu mwema, mfariji wangu anayenipa faraja wakati wa shida. Hakika anitunza vyema, ni mtetezi wa wanyonge milele na milele. Rafiki mwema, rafiki yangu, mfariji wangu, rafiki wa thamani, niangukapo yeye huniinua, yeye husimama nami kila wakati. Rafiki mwema, rafiki yangu, mfariji wangu, rafiki wa thamani, niangukapo yeye huniinua, yeye husimama nami kila wakati. Nani wa kunitenganisha na huyu rafiki wangu mwema, mfariji wangu anayenipa faraja wakati wa shida. Hakika anitunza vyema, ni mtetezi wa wanyonge milele na milele. Nani wa
Asante sana wana Peroya wakitoka Pulse Kebirichi Church Choir.
Utukufu wa Mungu unasifika ulimwenguni kote, uliyotenda makuu huwezi kulinganishwa na chochote. Tukiyakumbuka yote uliyotenda maishani mwetu, hatuna budi kukusifu, unastahili sifa. Utukufu wa Mungu unasifika ulimwenguni kote, uliyotenda makuu huwezi kulinganishwa na chochote. Tukiyakumbuka yote uliyotenda maishani mwetu, hatuna budi kukusifu, unastahili sifa. Tungewezaje kuimba wimbo wa Bwana ugenini, tulikoshikwa mateka? Sisi ni wageni huko. Tungeteteaje imani yetu? Maana sisi watumwa pale, wanatafuta watakaostahimili. Tungewezaje kuimba wimbo wa Bwana ugenini, tulikoshikwa mateka? Sisi ni wageni huko. Tungeteteaje imani yetu? Maana sisi watumwa pale, wanatafuta watakaostahimili.
Imani hata kifo.
Wakisema heri kufa na Yesu kuliko raha kitambo. Je, wewe wasema?
Katika shida, katika raha, ni Yesu pekee. Mitume wengi walisimama wakitetea imani hata kifo.
Wakisema heri kufa na Yesu kuliko raha kitambo. Je, wewe wasema?
Katika shida, katika raha, ni Yesu pekee. Tungewezaje kuimba wimbo wa Bwana ugenini, tulikoshikwa mateka? Sisi ni wageni huko. Tungeteteaje imani yetu, maana sisi watumwa pale? Wanatafuta watakaostahimili. Tungewezaje kuimba wimbo wa Bwana ugenini, tulikoshikwa mateka? Sisi ni wageni huko. Tungeteteaje imani yetu, maana sisi watumwa pale? Wanatafuta watakaostahimili. Tungewezaje kuimba wimbo wa Bwana ugenini, tulikoshikwa mateka? Sisi ni wageni huko. Tungeteteaje imani yetu, maana sisi watumwa pale? Wanatafuta watakaostahimili. Tungewezaje kuimba wimbo wa Bwana ugenini, tulikoshikwa mateka? Sisi ni wageni huko. Tungeteteaje imani yetu, maana sisi watumwa pale? Wanatafuta watakaostahimili.
Waisraeli kazi walikuwa wakifanyishwa ya kuchoma matofali Misri, hata wengi wao walikufia Misri, lakini Mungu wao alijifanya haoni. Waisraeli kazi walikuwa wakifanyishwa ya kuchoma matofali Misri, hata wengi wao walikufia Misri, lakini Mungu wao alijifanya haoni. Mambo ya ajabu, akavuka mto bila mataifa, nyimbo za ushindi
Sunshine. Endelea kusimama. Amen.
Yesu kawaamuru washushe nyavu zao wavue samaki. Tumefanya kazi usiku kucha bila tumaini, Bwana. Lakini neno lako tutashusha nyavu zetu. Wakashusha nyavu zao, wakavua samaki wengi. Yesu kawaamuru washushe nyavu zao, wavue samaki. Tumefanya kazi usiku kucha bila tumaini, Bwana. Lakini neno lako tutashusha nyavu zetu. Wakashusha nyavu zao, wakavua samaki wengi. Ziwa lile lile walilokesha usiku kucha bila samaki yeyote, ndilo walilovua samaki wengi. Mwisho wa nguvu za mwanadamu, ndipo nguvu za Mungu zinaanzia. Lililo gumu machoni pako, kwa Mungu linawezekana. Ziwa lile lile walilokesha usiku kucha bila samaki yeyote, ndilo walilovua samaki wengi. Mwisho wa nguvu za mwanadamu, ndipo nguvu za Mungu zinaanzia. Lililo gumu machoni pako, kwa Mungu linawezekana.
Good News Youths. Good News Youths. Next ni nyinyi.
Changamoto zinapokuzonga, usikate tamaa. Yesu hakuwaambia wabadilishe ziwa, bali washushe nyavu zao. Jaribu tena, ndivyo Bwana Mungu anavyoamuru. Usichoke, jaribu tena, mwisho utafaulu. Changamoto zinapokulemea, usife moyo ndugu, zivumilie. Ziwa lile walilokesha usiku, ndilo walilovua samaki wengi ajabu. Wewe si tofauti mpendwa, Mungu anajua shida yako.
Katika shida hiyo atajiunga nawe akutatulie.
Ziwa lile lile walilokesha usiku kucha bila samaki yeyote, ndilo walilovua samaki wengi. Mwisho wa nguvu za mwanadamu, ndipo nguvu za Mungu zinaanzia. Lililo gumu machoni pako, kwa Mungu linawezekana. Ziwa lile lile walilokesha usiku kucha bila samaki yeyote, ndilo walilovua samaki wengi. Mwisho wa nguvu za mwanadamu, ndipo nguvu za Mungu zinaanzia.
Wanamaliza.
Machoni pako, kwa Mungu linawezekana. Ziwa lile Kesha usiku kucha bila samaki yeyote, ndilo walilovua samaki wengi.
Vijana wa Good News.
Mwisho wa nguvu za mwanadamu, ndipo nguvu za Mungu zinaanzia. Lililo gumu machoni pako, kwa Mungu linawezekana. Ziwa lile lile walilokesha usiku kucha bila samaki yeyote, ndilo walilovua samaki wengi. Mwisho wa nguvu za mwanadamu, ndipo nguvu za Mungu zinaanzia. Lililo gumu machoni pako, kwa Mungu linawezekana.
Amina. Amina kubwa.
Mlinzi wa Zayuni, inuka upige tarumbeta. Wewe uliyelala, amka, amka, amka. Twaona bandari si mbali, tumetazama ramani, machweo karibu, kupambazuke. Mlinzi wa Zayuni, inuka upige tarumbeta. Wewe uliyelala, amka, amka, amka. Twaona bandari si mbali, tumetazama ramani, machweo karibu, kupambazuke. Nimeona mkono wa Bwana akisema jambo watenda. Ujaribu sana kuangalia wokovu upate uzima. Tazama mbele, mbele iko shwari naye Yesu Mkombozi wetu. Tazama ramani, karibu tufike nyumbani. Nimeona mkono wa Bwana akisema jambo watenda. Ujaribu sana kuangalia wokovu upate uzima. Tazama mbele, mbele iko shwari naye Yesu Mkombozi wetu. Tazama ramani, karibu tufike nyumbani.
Usishangae unapoona wana wa Mungu wakinyongwa, wamevumilia mengi, wamepitia magumu. Na wewe sogea karibu, usikilize habari, usikawie gizani, karibu kupambazuke. Tenda mema wewe kila siku, upate kubarikiwa, hata mwovu anapokuja, wewe utamshinda.
Sana wewe, mafanikio wewe, kaza mwendo wewe, ufike nyumbani juu.
Nimeona mkono wa Bwana akisema jambo watenda. Ujaribu sana uangalie wokovu upate uzima. Tazama mbele, mbele iko shwari na Yesu Mkombozi wetu. Tazama ramani, karibu tufike nyumbani. Nimeona Bwana akisema jambo watenda.
Bereans. Vijana wa Bereans.
Uangalie wokovu upate uzima. Tazama mbele, mbele iko shwari na Yesu Mkombozi wetu. Tazama ramani, karibu tufike nyumbani. Nimeona mkono wa Bwana akisema jambo watenda. Ujaribu sana uangalie wokovu upate uzima. Tazama mbele, mbele iko shwari na Yesu Mkombozi wetu. Tazama ramani, karibu tufike nyumbani. Nimeona mkono wa Bwana akisema jambo watenda. Ujaribu sana uangalie wokovu upate uzima. Tazama mbele, mbele iko shwari na Yesu Mkombozi wetu. Tazama ramani, karibu tufike nyumbani. Nimeona mkono wa Bwana akisema jambo watenda. Ujaribu sana uangalie wokovu upate uzima. Tazama mbele, mbele iko shwari na Yesu Mkombozi wetu. Tazama ramani, karibu tufike nyumbani. Nimeona mkono wa Bwana akisema jambo watenda. Ujaribu sana uangalie wokovu upate uzima. Tazama mbele, mbele iko shwari na Yesu Mkombozi wetu. Tazama ramani, karibu tufike nyumbani.
Amen.
Wote walompokea Bwana aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa mapenzi ya mwili, bali kwa Mungu. Wote walompokea Bwana aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa mapenzi ya mwili, bali kwa Mungu. Yeye ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe, ni ahadi ya Yesu inayonipa tumaini la milele. Alishuka kutoka mbinguni kutafuta aliyepotea, hataki yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Yeye ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe, ni ahadi ya Yesu inayonipa tumaini la milele. Alishuka kutoka mbinguni kutafuta aliyepotea, hataki yeyote apotee, Wote wafikirie toba. Umesongwasongwa ndugu na fedheha za dunia, wajiona u mdhambi sana, hata umepoteza tumaini. Jipe moyo ndugu, ukimpokea Yesu hakika utakuwa huru. Umesongwasongwa ndugu na fedheha za dunia, wajiona u mdhambi sana, hata umepoteza tumaini. Jipe moyo ndugu, ukimpokea Yesu hakika utakuwa huru. Yeye ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe, ni ahadi ya Yesu inayonipa tumaini la milele. Alishuka kutoka mbinguni kutafuta aliyepotea, hataki yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Yeye ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe, ni ahadi ya Yesu inayonipa tumaini la milele. Alishuka kutoka mbinguni kutafuta aliyepotea, hataki yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Yeye ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe, ni ahadi ya Yesu inayonipa tumaini la milele. Alishuka kutoka mbinguni kutafuta aliyepotea, hataki yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Yeye ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe, ni ahadi ya Yesu inayonipa tumaini la milele. Alishuka kutoka mbinguni kutafuta aliyepotea, hataki yeyote apotee, bali wote wafikirie toba.
Wilfred. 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 Thank you, thank you, thank you. Aya, tukuje kwa Ombongi. Simama hivyo and then kuje kwa Dick. Thank you. Kuje kwa Charles. Kuje kwa Charles. Thank you. Kuje kwa Philip. Thank you so much. You can now go.
Tunalihimidi na kutukuza jina lako. Asante kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Tunapoenda kusikiza neno kutoka kwako, tunaomba neema yako iwe pamoja nasi. Roho yako Mtakatifu atuongoze kuanzia mwanzo hadi mwisho, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Scholars wanasema Elisha ndiye alikuwa mzee kuliko Elijah. Mimi sijui, but that's what they say, ya kwamba Elisha alikuwa mzee kuliko Elijah. Lakini Elijah ndiye alikuwa nabii. Na huyu Elisha ndiye alikuwa anabeba mfuko ya Elijah. Na hawa watu walifanya kazi pamoja. Lakini siku moja Roho wa Mungu akaambia Elijah, umefanya kazi ya kutosha, nataka upumzike. Na kupumzika sio kufa. Nataka uje mahali niko, na utapeleka mbinguni bila kuona mauti. Sasa siku moja, hiyo siku ikafika. Nataka tuangalie katika kitabu cha Second Kings, kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2, na tutaanzia fungu la kwanza. Pastor nani utanisaidia kusoma?
Hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni
Ikawa hapo Bwana alitaka kumpandisha Elijah mbinguni.
kwa upepo wa kisulisuli.
Alitaka kumpandisha kwa njia ya upepo wa kisulisuli. Unajua Mungu anaweza kupandisha kwa njia yoyote ile, because hii dunia ni yake. Sasa alikuwa amepanga ya kwamba Elijah atapelekwa mbinguni. Hii mbinguni ambayo wengine wanafikiri is not real. Heaven is real. Na Mungu alitaka kumtukuza mtumishi wake. Alitaka apelekwe mbinguni akionekana, ili watu waamini ahadi za Mungu. Sasa Biblia inasema hapo kwamba Mungu alitaka kumpandisha Elijah kwa njia ya kisulisuli. Endelea.
Eliya alitoka Gilgal pamoja na Elisha.
Sasa Elijah akatoka Gilgal wakiwa na Elisha. Hao hawako wanaachana. It was a team ministry ambao ilikuwa na Elijah kama nabii na mtumishi wake Elisha. Ingawa mmoja Elisha ndiye alikuwa mzee kuliko Elijah. Endelea.
Eliya akamwambia Elisha,
Sasa Elijah akamwambia Elisha,
tafadhali kaa hapa,
sasa hapa Gilgal kaa hapa. Sababu mimi naenda, lakini wewe kaa hapa.
maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli.
Kwa sababu Mungu amenituma niende mahali naitwa Bethel. Sasa wewe baki hapa, unajua kazi yako nimemaliza, mimi naondoka, hii ni kwa heri nakupatia. So sikuambiwa tuje watu wawili, tuliambiwa nini moja tu. Elisha akasema,
Kama Bwana aishivyo
jinsi Bwana aishivyo
na roho yako iishivyo,
na roho yako jinsi inavyoishi, mimi sitakuacha.
sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli.
Sasa wakatoka Gilgal wakaenda wapi?
Betheli.
Wakaenda Betheli.
Basi wana wa manabii
Sasa wale wana manabii
waliokuwako Betheli
waliokuwa kule Bethel,
wakatoka kuonana na Elisha.
wacha niwaambie kwamba even during the times of the prophets kulikuwa na theological seminaries. Moja.
Unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo?
Sasa wale wana manabii wakaja kwa huyu mzee Elisha, wakamwambia Elisha, wewe unafuatana na mzee, are you current? Do you have the breaking news? Unajua kwamba huyu mzee leo ataondolewa, huyu ambaye unafuatana na yeye. You know, that was public knowledge. Watu walijua siku ya leo, that was the last day ya Elijah kudumu duniani. Endelea kufuatana na yeye kwa nini? Na unajua mzee huyu mzee anachukuliwa leo. Endelea, endelea.
Akasema, naam, najua.
Akasema, mimi najua.
Nyamazeni.
Hello. Yes. Unajua katika roho ya Elisha hata yeye alitaka kuchukuliwa mbinguni. Kweli ama si kweli?
Kweli.
Ni kweli. Kama bwana yake anachukuliwa, mbona sio yeye? So aliambia wale wana manabii, mimi naelewa. Sasa hiyo inawasha nini? Nawashia nini nyinyi? Pilipili msioila yawashia nini?
Hapa
Sasa tumefika hapa wapi?
Gilgal au Bethel.
Wako Bethel. Ambia sasa
Eliya akamwambia, tafadhali hapa Elisha.
Akaambia Elisha, Kaa hapa sasa.
Maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko.
Bwana amenituma niende Yeriko.
Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha.
Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, mimi sitakuacha. Unajua alianzia Gilgal, walifika Gilgal, wakatoka Gilgal, wakaja Bethel, wametoka Bethel, sasa wanaelekea wapi?
Yeriko.
Yeriko. So huyo ameambiwa keti hapa, akasema hapana, taandamana na wewe. Wanaendelea na safari.
Aha, nao wakafika Yeriko.
Wakafika Yeriko.
Basi wana wa manabii
Sasa wale wana manabii wale ambao walikuwa Yeriko, najua kuna wale waliokuwa Bethel sasa na kuna hawa ambao wako Yeriko.
waliokuwako Yeriko
Yes.
wakamkaribia Elisha.
Sasa wakaja kwa Elisha. Hawakuwa na haja na Elija tena. Kama Elija anaenda, sasa tunamwambiaje mwenye anaenda? Ni nini? Ni nini na wakula nyinyi? Lakini Elisha pia akawa na subira, akawa na ile patience. Akajibu akasema nini?
Akajibu, naam, najua, Nyamazeni.
Akasema mimi najua. Nyinyi nyamazeni. Aha, endelea.
Eliya akamwambia,
Eliya akaambia sasa Elisha,
tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma
sasa kaa Yeriko, kaa Yeriko, sasa mimi nimetumwa, mimi nitaenda sasa mpaka Jordan.
niende mpaka Yordan. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha.
Akamwambia hivi, kama jinsi Bwana anavyoishi na roho yako anavyoishi, mimi sitakuacha. Sasa now that is the fourth stage.
Wakaendelea. Yeah.
Walianzia Gilgal, wakaja Bethel, wamekuja Jericho, sasa wanaelekea wapi?
Jordan.
Jordan. Aha. Endelea.
Wakaendelea mbele wote wawili.
So wote wawili wakaendelea wakaelekea Jordan.
Basi watu 50 na wale wana wa manabii
Pale Jordan pia
wakaenda wakasimama.
kulikuwa na wana manabii pia 50. Wakasimama kando kando ya mto wa Jordan. Alikuwa na ile shuka ya nini? Ya Kimasai. Bwana asifiwe.
Amen.
Wale watakaoenda mbinguni wa Masai ndio wanatangulia. Unajua Masai wa kwanza ametangulia pale. Akatoa ile shuka yake ya Kimasai. Akafanya nini kwa maji?
Akalikunja, akayapiga maji,
Akalikunja, akayapiga maji na ile shuka.
yakagawanyika, yakagawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka pakavu.
Maji ikafanya nini? Ikagawanyika mara mbili. Aha. Wana wawili wakavuka mto wa Jordan. Ikawa
Walipokwisha kuvuka,
wakishavuka mto wa Jordan,
Eliya akamwambia Elisha,
sasa Eliya akaambia Elisha.
omba kwangu lolote utakalo
Unajua Roho wa Mungu alikuwa anaendelea kumwambia huyu, you know your time is up. You know, unajua vitu ya Mungu sisi hatuoni kwa macho. Akaambia over the Holy Spirit, you know this is the time. The chariot of fire is about to land. Hamtaona kwa macho, unasikia tu imetua. Akaambia what you do? Parting shot. Ambia huyu jamaa yeye haendi, wewe ndio unaenda. Ambia maneno ya mwisho. Sasa Elijah akamwambia Elisha, sasa sema ni nini unataka nikufanyie kabla sijafanya nini?
kabla sijaondolewa.
Sijachukuliwa. Ehe.
Omba kwangu lolote utakalo nikutendee
Hebu omba lolote ambao unataka,
kabla sijaondolewa kwako.
ile ambayo niko nayo.
Elisha akasema,
Akaambia omba lolote utakalo kabla sija. Sasa sikiza hapo. Unajua umepewa a blank check. Blank. Wewe andika kile unataka kuandika pale. Hata huyo kama angesema mimi nataka bilioni 10, labda angepewa. Lakini Elisha akaomba hivi, mimi nataka kuwa nabii kama wewe. Unajua Elisha hakuwa nabii, nabii alikuwa Elijah. Aliona kazi ambayo huyu mtumishi wa Mungu alifanya katika hiyo team ministry ambayo alifanya pamoja. Akasema ile roho ambayo imekuwa kwa Elijah, ile roho, I want a double portion of that spirit. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nataka niwe na hiyo roho, lakini niwe nayo mara mbili. Hello. Hakuomba mali, hakuomba nyumba kubwa.
Elisha akasema,
Elijah akasema,
umeomba neno gumu,
Anasema umeomba jambo ngumu sana, hilo neno ni ngumu kwa sababu sio mimi niko nayo. Endelea.
Lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako,
Ukiona kwa macho yako, ukiona kwa macho yako, akaambia ishara ndio hii. Ukiona nikipelekwa mbinguni kwa macho yako, ukiona nikibebwa hivi, ujue umefanya nini?
utalipata, na la huku niona hulipati.
Ujue utalipata. Lakini kama hutaniona, ujue kwamba upati. Hello. The Lord is good.
All the time.
Bado tuko pamoja? Wangapi wananisikia kutoka ile tent? Very good. Na nyinyi? Wangapi wananisikiza? Thank you so much. God bless you. Sasa Elisha aliomba sana, kwa sababu aliambiwa kile uliomba ni ngumu, sio mimi napeana hiyo. Lakini akapewa ishara, ile gari ikaingia.
Tazama, kukatokea gari la moto,
Tazama, ikatokea gari la moto. Bwana asifiwe.
amen,
Ikatokea gari la moto
na farasi wa moto, likawatenga wale wawili.
na farasi wa moto, ikawatenga wale wawili pap katikati.
Naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli.
Unajua kitu ya ajabu ni kwamba hawakuona hiyo farasi ikija, ile gari ya moto ikija. Biblia inasema gari ya moto na farasi ya moto kashuka mara moja tu. Hao wanaume mahali walikuwa wanatembea pamoja, ikaokaa katikati, hiyo gari ikasimama. Time, boarding time. Mara ya kwanza kupanda ndege nikasikia nao it is boarding time, na mimi sikuelewa boarding inamaanisha nini. Nilijua boarding wakati nikisoma shuleni nakaa kwa boarding. Kumbe kwa ndege when you say it's time to board ni kwamba panda ndege. Sasa Elijah akaambiwa now welcome on board. Bwana asifiwe. Yes, welcome. Mungu mwenyewe to come and pick one individual, one man ambao amependeza Mungu. That man was taken up. Elisha akaona Elijah akichukuliwa, na walipochukuliwa akajua ile roho amepata. I want to summarize by saying this. Wakati Elijah alikuwa anachukuliwa, ile shuka ya Kimasai ikaanguka. Na ilipoanguka ile shuka, Elisha akashangaa, sasa atafanya nini na ile shuka? Akaenda akashika ile shuka ya Kimasai. Hebu soma hapo chini kidogo. You know the Bible is very interesting. You know, 12 kasema
12. Naye Elisha akaona,
Elisha akaona akalia, baba yangu, baba yangu,
akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake.
majeshi ya Israeli na wapanda farasi wake.
Asimuone tena kabisa.
Sasa yule akapotea, hakumuona tena.
Akashika mavazi yake mwenyewe,
Akashika ile vazi
akayararua vipande viwili.
kwanza, mavazi yake akararua vipande viwili.
Elisha kuwa mrithi wa Eliya.
Sasa Elijah, sasa Elisha amekuwa mrithi wa nani?
Wa Eliya.
Mrithi wa nani?
Wa Eliya.
Wa Eliya.
Kisha akaliokota lile vazi
Sasa kisha akaokota lile vazi lile la Kimasai ile ambayo Elijah aliangusha,
la Eliya lililomwangukia,
lile lilimomwangukia.
akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani.
Sasa huyu mtu wa Mungu anaitwa Elisha akaenda akasimama kando ya mto wa Jordan.
Akalitua lile vazi la Eliya,
Sasa ile shuka la Kimasai ndiye alikuwa nayo sasa kwa mkono.
akalitua lile vazi la Eliya lililomwangukia, piga maji,
Sasa ameshika ile vazi, amefanya nini? Ameiroll. Akafanyia nini maji?
akasema, yuko wapi Bwana?
Akasema alishika ile shuka akairoll, akapiga maji, kwa sababu alikuwa ameona Elijah akipiga maji. Naye akachukua ile vazi la Kimasai akapiga maji pap, akauliza, Where is the God of Elijah? To test whether ile powers amepata. Hello. You know human beings are very funny. Aliona Elijah akichukuliwa, akaambiwa ukiona nikichukuliwa utapata ile nguvu ya Roho Mtakatifu. So he wanted to test kama ile nguvu imekuja ama bado. Yes.
Naye alipoyapiga maji, yakagawanyika huku na huku,
Alipoyapiga yale maji ikagawanyika huku na huku.
Elisha akavuka.
Elisha akafanya nini?
Akavuka.
Akavuka. Sasa nataka kusema hivi tunapoenda kumaliza mambo haya. These two gentlemen walifanya kazi pamoja. Wakati siku ya yule ilipofika, akaachia huyu mwingine. Wakati wa Musa, Musa alifanya kazi na Yoshua. Naye Musa yeye alikufa, lakini Mungu mwenyewe peke yake anajua kaburi lake. Na wakati alipoaga akaachia nafasi Joshua kuchukua usukani. Siku ya leo hapa Ogembo tumebarikiwa sana kwa sababu tumekuwa na wachungaji wawili. Hata nimeambiwa sio wawili, nimeambiwa ni watatu, na nimeambiwa hata sio watatu, ni wanne. Najua Ellen White anasema mahali mchungaji mmoja ako, we need 20, kwa sababu tunataka kazi ya Mungu iendelee. Let me read my last text, ndio niombe nifanye ile sehemu ya mwisho ambao imebaki nifanye. Katika kitabu ya Yoshua, Yoshua 1 fungu la 7. Yoshua 1 na tena utasoma fungu la 9.
Yoshua 1 fungu la 7.
Hebu soma.
La 7.
Soma fungu la 7.
Uwe hodari tu na ushujaa mwingi.
Ameambiwa huyu Yoshua wakati alipochukua usukani, uwe hodari na uwe na ushujaa mwingi.
Uangalie kutenda sawasawa na sheria yote iliyokuamuru Musa mtumishi wangu.
Uangalie utende sawasawa na sheria ile ambayo mtumishi wa Mungu Musa alikuachia.
Usiache kwenda mkono wa kuume
Usiende mkono wa kuume wala usiende mkono wa kushoto,
au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako.
Ili upate kufanikiwa mahali popote uendapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa Musa, hiyo ndio mawaidha ambayo aliachiwa Yoshua, ya kwamba sasa unapochukua usukani uwe hodari. Elisha alipoachiwa usukani akaambiwa uwe hodari, tenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. So leo hii district hii imebarikiwa. Mimi nimekuja hapa kuleta mtumishi wa Mungu, lakini kuna sehemu ambayo sitafanya. Halo, nataka sana mnisikize vizuri. Inamaanisha kwamba district ambayo ilikuwa moja itakuja kuwa mbili, na mwenye atakuja kutangaza hiyo ni kiongozi wangu, lakini mimi ile kazi nimepewa ni kuleta yule ambao atakuja kushikilia hiyo sehemu nyingine ya pili. So na kabla sijaomba, nitaomba Pastor Rex aje hapa. Rafiki. Najua hata Yesu alikuwa na marafiki, si ndio? Alikuwa rafiki ya watu wote, lakini kulikuwa na rafiki wale wa kitchen. Tunaita kitchen cabinet, wale wa ndani kabisa wa karibu. Those you can share your feelings, your fears. Lakini pia kwa sababu ya neema ya Mungu na jinsi Mungu ameona kazi nzuri imefanyika hapa kupitia kamati ya field ambayo Mungu anatumia hiyo kamati, nikaambiwa niende nilete mtumishi wa Mungu, lakini kwanza kabla sijaleta huyo mchungaji wa pili, Nataka kusema kwa niaba ya ofisi ya kwamba ofisi imeridhika na kazi ambao Rex amekuwa akifanya. Ofisi imeridhika. Na kanisa imeridhika ama ilikuwa inanung'unika kidogo? Hello? Umeridhika na kazi yake? Hebu nione kwa mkono. Basi, akisaidiwa, mtaona vibaya ama tena mtafurahi zaidi? Wangapi watafurahi? Yes. Sasa, Rex, what you'll do, you'll make a statement. When he makes a statement, kwa sababu niliwaambia nyinyi ya kwamba kuna mwenye atakuja kutangaza ya kwamba hii district itakaa namna gani, itagawanywa mara mbili, watafanya kazi pamoja. Sasa hizo powers iko na mwenyewe, lakini nimeambiwa peleka mchungaji. Kama ingekuwa ni wewe ungekataa ama utakubali? Asante sana. So, we make a statement, short one. Alafu baada ya hiyo nitawaletea mchungaji. Najua mtaridhika because he's a senior pastor. Kabla hajasoma hiyo report, just make a short statement about, na kukaribisha mama tusalimie, ndipo atasoma hiyo report wakati mmeita huyo mchungaji mwingine.
Executive Secretary, Pastor David Kikwai. So let me introduce my family ambayo Mungu alionelea ni vizuri tuweze kuwa pamoja ili tufanye kazi ya Mungu. So together with me, niko na mke ambaye Mungu alinipa na watoto warembo hapa watatu ambao nitawaleta kwenu. Wacha niseme ya kwamba Mungu awabariki, and we are going to be together doing this work as God has given us this opportunity. So ni kwa rehema ya kwamba tumepewa kazi kuifanya. Otherwise, we are not supposed to do it. It is our master who is supposed to do it. But he has seen that it's a great opportunity ili tuweze kufanya kazi hiyo pamoja na familia yangu tukiwa hapa Ogembo. So wacha mke wangu awasalimie, awapatie, awaambie majina yake na awalete watoto ambao Mungu ametubariki na wao.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Rispa Ondari, tumebarikiwa na watoto watatu. First born anaitwa Blessing.
Happy Sabbath.
Anafuatwa na Lightness.
Happy Sabbath.
Aka ka mwisho kanaitwa Rejoice. Sema happy Sabbath.
Happy Sabbath.
Asante, tunashukuru Mungu kwa familia yetu na kwa njia ya kipekee for the support tumepea pastor from the elders. Tunashukuru sana, lakini bado tutakuwa marafiki katika hii huduma. The Women Ministry Sunshine, ile prayer fund tulikuwa nayo, tulikuwa tunaombea district yetu, tutazidi kuombeana na Mungu, nawaomba muendelee kuombea wamama wengine ili hiyo group bado iendelee na huduma tuendelee kufanya, kwa sababu hiyo ndio kazi Mungu ametupa ili tuwe hai kuifanya. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa support, for the prayers from the women for our district. Naomba muendelee kuifanya ili district yetu isonge mbele. Otherwise, Mungu awabariki sana and thank you so much.
Mniruhusu tu. Wangapi wananiruhusu? Wangapi wananiruhusu? Sasa ukiombwa, unaniangalia tu namna hii. Naomba mniruhusu nileta mtumishi wa Mungu huyu anayekuja. Watakuja kufanya kazi na Rex, kufanya kazi kwa rahisi. Na nilisema hapo awali ya kwamba sio kwa sababu ameshindwa na kazi, lakini kazi ikipanuka, pia watendakazi wanapanuka. Mwenye namleta sio mtu mgeni kwenu, ni mtumishi wa Mungu ambao mmemjua, senior pastor, the president, was a pioneer president of the field, Southeast Kenya Field. Rafiki yangu sana miaka nyingi. Kuna lugha ambayo mimi na yeye tunaitana ya heshima, ya upendo. Pastor Omwange, my brother, Please come. It's my pleasure niwaletee mtumishi wa Mungu, mnamjua, anaitwa Pastor Samson Omwange. Pastor Omwange, karibu sana, karibu. Thank you so much. Songa hapa mbele kidogo. Pastor Omwange is a man of God. Amefanya kazi tukiwa South Kenya, kabla Sekef kuzaliwa, Union ikaonelea vizuri kuwe na promoters. Wakafanya kazi promote usitu miaka 2. Na he was the chairman of that team. Ilikuwa ni yeye, marehemu Pastor Jim Naire na Pastor Charles Bonuke. Walichapa kazi. Baada ya miaka 2, Union ikatuma commission. Wakaja wakaangalia, wakasema Sekef imetosha kuwa field. Bwana asifiwe. So yeye akawa the founding father of this great field ambao sasa iko na more than 100,000 members. Mungu amependa, amekuwa akifanya kazi Mogonga for 4 years, if I'm not wrong. Na sasa, because it's a movement, ikaonelea sasa aje asaidie pia kazi hapa Mogonga. Basi, wangapi wanakaribisha Pastor Omwange awe part of this great family? Short statement, amkabidhi huyu, naye ameweka short statement, alafu tutaomba tumalize. Briefly.
Thank you. Our Executive Secretary, Southeast Kenya Field. I just want to make a summary, less than 1 minute, of the Sunshine SDA Church and how it has done since last year up to now, so that Pastor can hold or atashikilia kutoka hapo. Kanisa letu la Sunshine for the year 2025, this is just a summary of what we have. We have got a total of 20 elders that I want to submit to Pastor Omwange. We have 20 elders in Sunshine SDA Church. We have got 14 deacons in Sunshine, and we have got 18 deaconesses who have been prayed to do God's work in that church. In terms of giving, Sunshine since January to date, total tithes up to now, they have submitted to the field 3,100,926. When you subtract from last year, we are remaining with only some few fractions so that we may reach there. And then in terms of camp offering, Sunshine Church, since January to date, they have given 704,440. That is up to November. And then last year, they gave camp offering the whole year worth 581,000, which is a great improvement. In terms of combined offering, Sunshine up to date, they have given 264,000. And then last year, they gave 381, no, not 500, 333,000, a difference of 100,000, whereby by the end of this month, I know we are going to do great and we are going to improve. Sunshine has a potential of improving and doing better than they are. And I'm praying that with our leader, Pastor Samson Omwange, as he'll be in that church, I'm sure they are going to hit more than 4 million in terms of tithes. And in terms of camp offering, come next year, they are going to hit more than 1 million, because at now they are at 700,000. It's a potential church. And once we pray and visit our members, they are going to do it. I'm not saying that he's not capable. He's more than capable. He can do this work, and God's people, we are praying for you as we are going to receive our master for the second coming. So we'll be working together. Once he calls me, I'll be ready to come and share at Sunshine. And when I call him to these other churches, I know he'll come so that we may work together. Otherwise, I don't have much. Mine is to wish Sunshine all the best, because in due season we shall reap what we do what? What we harvest. And I'm praying that as we agreed, let it be Ogembo Township District. We wish you all the best.
It's my pleasure now to welcome Pastor Omwange. Aje apewe file. He will also make a brief statement. Kama kuna any member of your family ambao wameandamana na wewe, you can introduce. Pastor Omwange, karibu.
Membership. So I'm handing over a membership of 669 in SMS. There are those that we baptized recently. We want to enter them. The church clerk told me he'll enter them. There will be 689 members in Sunshine SDA Church with 20 elders, 14 deacons, and 18 deaconesses. Thank you so much.
Happy Sabbath. Happy Sabbath. The Lord is good. All the time. It's my pleasure to have a second privilege of serving Ogembo Township after several missionary journeys that we have embarked in this work. Pastor Kikwai, Pastor Lex, these are my fellow workers that we have come a long journey. I knew Pastor Kikwai when we were in Nyanchwa, and then Pastor Lex was one of the pastors I employed when I was in the office. So today I stand here to thank the Lord for the privilege of coming back to Ogembo to serve this church. 1993, for those ones who I knew, Pastor Nyachieng Adelaide, who is to be buried soon, came to this place of Ogembo. We were the first people who started Ogembo Good News. Elder Ogembo was our church clerk, and several others. I saw Grace, I saw the other ones. We started that church together. Then after 1 year, I left in 1994. I was accompanied by a few leaders from my former station. Elder Nyandoro, where are you? Please, Elder Nyandoro, come with your group. In my former place of work, I was to come here.
Happy Sabbath. Happy day. I'm Mary from Omosocho Precious Church. I'm happy to see you and I wish you the best during this time we are struggling to meet our Lord Jesus Christ. Amen.
Hamjambo nyote. My name is Hezron Ondieki Onserio from Itibo, Omosocho Sabbath School. Thank you.
God is good and all the time. I'm Alice Ondara from Omosocho Sabbath School. I wish you well as you start your journey with Mr. Orenge, our pastor. Now is to be your pastor. Thank you.
God is good. God is good. My name is Stella Magara from Itibo Omosocho Precious Sabbath School. I wish you well as you continue with the journey of the Lord.
Hamjambo. Kwa majina ni Jared Machoka kutoka Sabbath School Omosocho. Asante.
Sabbath. Hamjambo nyote tena. Nyandoro from Omosocho. I think we were not prepared. We didn't know what was happening. We just heard this morning, Pastor is here and is moving. Then we followed him. Otherwise, he has explained why many of us didn't come because of the, he has explained already.
You know, in our church structure, tuna leaders kama station directors, tuna lay, and na hawa watu wanaitwa lay. They represent the church members in a local field, conference, union, mpaka general conference. Elder Samuel Orenge has been a very big blessing to the church. Kuja please utusalimie, sema neno moja, na tunapoenda kumaliza, Elder Orere ndiye atatoa vote of thanks, lakini Pastor Rex, maybe Orenge atafanya hiyo sehemu ya kusema ile kazi nzuri amefanya. Tunaweza kumwambia asante in a special way. Huyu atafanya hiyo.
Asante mtumishi wa Mungu, Pastor David Kikwai, our pastors who are here, na wana wa Mungu, hamjambo. Sitakuwa na mengi, lakini kabla sijasema asante na elder mwenzangu aje, tungeruhusu kidogo, labda kuna watoto wadogo hapa hawajui kitu gani hii kinatendeka. Tupate historia fupi kabisa, fupi kabisa. Kuna watoto, fupi kabisa.
Happy Sabbath. Hii ni historia fupi kabisa vile imesemwa juu ya hili kanisa la Sunshine. Tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2006, the church was organized as a Sabbath school, na ilikuwa hapa shuleni na ilikuwa na wanachama 67. Tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2010 ili kanisa lilikuwa organized likawa full church by the South Kenya Conference na ilikuwa na wanachama 104. Tarehe mwezi wa 8 mwaka 2016 hili kanisa la Sunshine lilipewa camp. Lilipewa camp, na tarehe ya leo, vile tumejulishwa juu ya membership yake, kanisa limejengwa limekamilika kwa asilimia 70. Na mwaka wa 2023, hii ndio ajenda iliandikwa In the year 2023, Ogembo District, through a minute to the field, applied for a one church district, and since then, the church has operated under the following pastors: Pastor Gideon Square, na currently Pastor Paul Bundi as associate pastor. Kwa hivyo hiyo ndio historia fupi sana ya kanisa la Sunshine, na hawa mapasta wawili ambao walikuwa associate walikuwa wanakuwa supported na kanisa. Kwa hivyo nawashukuru.
Fupi ambayo mmepata, na kwa niaba ya Wakristo wa Ogembo District na hasa wana Sunshine, tunasema asante kwa kurudisha maombi ya barua hiyo kwa Wakristo wa hapa, na ishara ya mikono wamekubali hiyo action ambayo itakuwa actualized very soon. Tunashukuru Excom na Adcom kwa hilo tendo, na siku ya leo pia tunasema asante kwa wewe kuwa hapa, na ukirudi salimia wale wote, hasa president wa field hii. Asante.
Nafikiri kitu tutafanya, Elder Oirere atatoa vote of thanks, alafu Pastor Rex, nafikiri mtakuwa na kazawadi kidogo ambapo mtampa kwa sababu amefanya kazi nzuri, si ni kweli?
Kwanza kabisa nataka nitangaze ya kwamba all elders imeamua kufanya jinsi wametuelezea. Ni kweli kabisa ya kwamba tuliomba tutengwe kama Sunshine, kama one church district, ambacho ni kitu kimekubalika. Ni vile tu kulingana na protocol, vile our executive secretary has said, ni kwamba mwenyekiti alikuwa awe hapa mpaka leo asubuhi, alikusudia kuwa hapa, lakini ikawa kuna mkutano pale Masaeni, ikamlazimu aende pale. Kwa hivyo tusiende tukijiuliza maswali, ni nini ilifanyika, ni vipi imetendwa. Ukweli ni kwamba tukija hapa, tukialikwa tukuje hapa, ni kwamba Sunshine ilikuwa inatengwa kuwa district, na kwa vile wameleta pastor, hiyo ni kuonyesha kwamba already it is there, wamekubali. Ni kutamka tu, sijui ni kwa nini secretary aliogopa kutamka, lakini ni protocol ya kanisa pia ikamzuia kidogo. Otherwise, tutakutana kama Ogembo District ili tuseme kwaheri vizuri baada ya crusade. Kwa hivyo tutakuwa pamoja mpaka mwaka ishe, ili ndio sasa tukutane, tupigiane kwaheri vizuri. Hata wakati huo kama kuna zawadi ile pastor alikuwa anataka kusema ya Pastor Rex, hiyo ndio wakati mzuri, na tuambie Pastor Mwange wakati huo pia, sasa ingia vaa gumboots, tuanze kazi. Otherwise, muende salama, Mungu awabariki. Mkumbuke kesho tunaanza crusade yetu, tuwe pale kwa wingi. Siku ya kesho tutakuwa harusi hapa kanisani, na siku ya Thursday tumeombwa zote tuwe pale. Ikifika wakati tutamaliza crusade, pia tutakuwa na harusi ingine, Good News. Inaonekana mwaka huu tutakula keki mpaka tunone. Kwa hivyo pia tumealikwa in advance ya kwamba on 28 tutakuwa Good News kwa ajili ya harusi. Otherwise, Pastor Kikwai, tumeshukuru sana.
Kuja hapa, mkisikia hiyo imetangazwa, mkuje muambiwe huyu territory yake atashika hapa na pale na pale.
Na naomba ya kwamba fanya kazi kwa bidii, kwa pamoja na umoja. So, associates, mko hapa to stay kwa sababu kazi hii ni kubwa. Hiyo timu ingine tutakaposafiri, tuende na nini? Mimi sitaki kwenda kupeana salamu ambayo sijapewa. Wapi salamu ambayo mnanipa? Asante sana. Thank you so much.
Baba na Mungu wetu, kwa hakika tunashukuru na kulihimidi jina lako. Asante kwa sababu ya kiongozi wetu Pastor Kikwai ambaye umemleta na ameweza kunena pamoja nasi, nasi tuomba ya kwamba Mungu, ndio tumekuwa tukifanya kazi, tuomba ya kwamba sasa utupe tena Roho wako Mtakatifu mara mbili ya ile ambayo Elisha aliyoomba, ili tufanye kazi kwa bidii tukisubiri ujio wako. Asante Baba yetu, tunapotawanyika sasa kwenda nyumbani, tuomba ya kwamba uende pamoja nasi, na kisha baadaye tunaporudi makanisani kwa ajili ya ibada ya mchana, tuomba pia uweze kutuwezesha. Tunapotawanyika, mibaraka yako iandamane pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Asante.